Okay, mama, nashukuru kwa nafasi ya upendeleo na washukuru viongozi wa mama kwa nafasi hii ya pekee ya kuwepo mahali hapa kuwahudumia. Kwa kweli ni washukuru wa mama wote, maana ndo mmefanya tuwepo hapa. Mwambie mama mwenzako asante kwa kutufanya tuwepo hapa. Okay. Sasa moja kwa moja tunaenda kwenye session ambayo inahusu mambo ya malezi. Mwambie mwenzako malezi. Mnaweza mkasema sasa huyu dada anafanya nini hapa? Maana mwanzo alisema yeye ni single and satisfied. Alafu mambo ya malezi anaanzaje anzaje? Lakini ni upendeleo tu, na kama dada Mauki alivyosema hapa kwamba tunaanza kuandaliwa, yani tujikae kwenye position kama ile, kama mapema kabla hujafika, si ndio eh? Alafu wengine ni part time mothers. Part time mothers wapo humu ndani. Wale maanti wapo. Jamani, hata sisi hatuna watoto lakini tunashikiaga watoto. Kuna muda wa mama akizidiwa au wanataka sijui wamebanwa, tunaachiwa watoto tuwa babysit kidogo. Kwa hiyo kidogo tumeonjaonja malezi, lakini hatuwezi tukalinganisha na malezi ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile ni kazi ya pekee na inahitaji uwepo wake, uwepo wa kipekee wa Mungu juu ya na neema yake. Kwa hiyo tungependa kujifunza zaidi, kupata hekima za wahusika. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, nitaanza na maswali ya kichokozi chokozi kwa warembo wetu hapa mbele, na hawa wana experience fulani katika eneo la malezi, na tutaenda kupata hekima zao kidogo. Basi bila kupoteza wakati, nitaanza na mama hapa, Mama Miriam. Anaitwa Miriam Luziro. Naomba upunge mkono kidogo akuone, manake wasichana hapa wote warembo, sasa hatujui ni upi. Sasa huyu mama msimuone hivi jamani. Huyu mama ana watoto wanne. Mtoto wake wa kwanza ana miaka 36. Hivi mama, ngoja kwanza tumalize afu tutaja tuulize mengine. Mtoto wake wa pili ana miaka 35. Mtoto wake wa tatu ana miaka 29, alafu wa mwisho ana miaka 25. Lakini mkimwangalia kwa haraka haraka unaweza kuta labda yani mashallah, si ndio eh? Kama mdogo wangu hivi, lakini yuko soft soft, yani hata hawezi ukajua kwamba ana watoto wakubwa hivi. Mama hongera. Kwa kweli huyu Yesu tumshikilie. Kama ndo anatufanyia mambo haya, tukifika ile miaka bado tuko hivi. Sasa mama, tunaomba kuufahamu kidogo, labda utupe kidogo katika malezi na watoto wakubwa, labda kama kuna experience yako, changamoto gani ambazo umekutana nazo au bado unaendelea kukutana nazo kulea watoto wazima kama hao. Kama unaweza kutuambia kidogo.
Asante sana. Na jambo la kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii, na napenda kushukuru uongozi kwa kunipa nafasi hii, kuniamini. Mungu awabariki. Changamoto za kulea ni nyingi, haziishi kuanzia tu labda unapofikiri kwamba watoto wamekuwa wakubwa ndio kwamba unaweza kufikiria kwamba changamoto zimekwisha. Changamoto zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Changamoto inayo labda tofauti yake ni kwamba mtoto akiwa mdogo unaweza ukamwambia kaa chini au nenda pale, akakusikiliza mara moja na akafanya.
Na labda unafanyaje ukiwa katika hiyo yakitokea kama hiyo kidogo tu?
Kuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya. Mara nyingine unaweza ukareact tofauti. Unafikiria kwamba labda ni mzabe kibao, lakini anaweza kukunjia ngumi. Anaweza akakwambia neno lolote. Kwa hiyo inabidi uwe mpole mara nyingi, muwe marafiki, muongee. Na kitu cha muhimu sana, lazima ujenge urafiki na huyo mtoto kuanzia anapokuwa mdogo. Hapo mambo kidogo yanaweza yakawa rahisi huko unapokwenda mbele. Kwa sababu huwezi kujenga urafiki akishakuwa mkubwa.
Hautampata.
Asante mama. Makofi jamani kidogo. Nitarudi kwako mama. Basi twende kwa mrembo mwingine anaitwa Mrs. Joyce Emmanuel Chuma. Ana watoto wawili, sio wadogo. Wa kwanza ana miaka 19 na wa pili ana miaka 16. Dada, hongera.
Asante.
Sasa hawa ni vijana chipukizi jamani, kama mnavyojua teenagers walivyo, ni shughuli kidogo. Sasa kama mama ambaye unalea watoto vijana chipukizi, labda utushirikishe katika hekima na maarifa ambayo unatumia na nguvu ya maombi katika malezi ya watoto. Kama unaweza ukashare kidogo na mifano kidogo, unafanyaje fanyaje?
Asante. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuniamini na kupewa nafasi hii. Kwenye malezi ya watoto chipukizi kama ambavyo swali linasema, kwanza kabisa napenda kutambua kwamba hakuna formula ya kulea watoto na hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi nimefaulu kwa kupitia njia 1 2 3. Katika malezi ya watoto tunamhitaji Mungu kwa 100% kama sio zaidi, na kama ambavyo alivyosema, maombi ndio kama chumvi, maombi ndio kama kiungo katika malezi ya watoto. Hatuwezi kulea watoto whether ni chipukizi au ni wakubwa ni wadogo bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina. Asante mama. Sasa tunaenda kwa mrembo mwingine. Anaitwa Mrs. Eliza Brian Akida. Karibu, umetokelezea.
Asante. Asante.
Sasa una watoto eh?
Ninao.
Hauonekani. Bi Eliza ana watoto wawili, mmoja ana miaka 7 na mwingine ana mwaka 1.5.
Ndiyo.
Sasa watoto wadogo mimi kidogo wananipa changamoto, hasa wadogo wadogo. Wanajua kukurubuni, yani wanaweza kukufanya yani unashindwa kuwaadibisha saa nyingine, wakilia hapo kajigaragaza, yani sijui unafanyaje. Kwa hiyo saa nyingine kama maanti mpo eh? Tunawaspoil sana. Sasa hatujui saa nyingine ile kuwapa nidhamu, alafu wakiona mama zao wakali au baba zao wanakuja kwetu. Sasa tunamwadibishaje mtoto wa miaka hiyo, miaka 1 mpaka 7 hiyo, awe na nidhamu nini? Sijui tunaruhusiwa kumfinya kidogo saa nyingine au mtupe tupe kidogo, mtaalam kidogo.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee, manake kwangu mimi ilikuwa ni mshangao kuchaguliwa. Kwa hiyo pia namshukuru sana mama kwa kuniamini, kwa kuendelea kuniamini pamoja na uongozi wa wanawake. Asanteni sana. Watoto wadogo kuwaadhibisha ni muhimu kwa sababu ukiwaacha unakuwa unawapoteza. Na kuna njia mbalimbali, watu wanatumia njia mbalimbali, lakini kwa jinsi ambavyo naendelea kujifunza kutoka kwa wale ambao ninaishi nao, madada, mama, ni kwamba mtoto, kitu cha kwanza ni kuangalia kwanza aina ya kosa ambalo analifanya, kwa sababu kuna makosa yale ambayo anasema makosa ya kiutoto, kwamba kavunja glasi, kamwaga maji, amekula chakula hajasafisha meza. Hayo ni makosa ambayo ni ya kitoto, ni kitu cha kumwelekeza. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kumwelekeza mtoto kabla hujamwadhibu. Na hapo ina maana kwamba kama ameacha hicho kitu, ni jukumu lako sasa kumwambia kwamba nenda safisha pale, ondoa. Na hiyo inakuwa ni adhabu pamoja na mafundisho katika package moja. Lakini ukiangalia kosa ukagundua kwamba hili kosa ni la kutokuwa na heshima, kwamba mtoto labda anatukana, mtoto anashindwa ku behave vizuri mbele za watu. Kwa mfano tuko kanisani, mtoto anakimbia kimbia katikati, anapanda madhabahuni. Ni kitu ambacho wamama wengi tunapitia, na mimi mwenyewe pia nikiwa mmoja wao. Saa nyingine unajisikia mpaka aibu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi mara nyingi nimejifunza kufanya ni kwamba natoka na yule mtoto pale pale ambapo kosa limetokea.
Tuko kanisani, tuko nje, tuko sehemu yoyote, hata nyumbani. Namshika, tunaenda kama ni pembeni, kama niko hadharani kanisani, unamfinya kidogo.
Kumbe naruhusiwa eh?
Lakini na huku namueleza, usishauri kwamba umwadhibu mtoto wakati haelewi unamwadhibu kwa nini, na usimwadhibu kwa hasira. Unamwadhibu ukimwelewesha kwamba naomba ukae utulie, acha kupiga kelele, tuko ibadani, utulie. Mnatoka pale mmeelewana kabisa. Kama anatoa vimachozi, haya futa nayo machozi, tunarudi ndani kwenye ibada. Kwa hiyo kwangu mimi naona hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kunisaidia kwa huyu mkubwa na hata huyu mdogo. Tena mkubwa ni kama vile tumeacha kumwadhibu kabisa, kwa sababu sasa hivi ameshaelewa mipaka. Kwa hiyo anajua hapa siruhusiwi kufanya hiki.
Asante sana. Makofi zaidi. Sasa nitarudi kwa mama pale, Mama Miriam. Labda unasemaje kuhusu malezi ya kisasa ya siku hizi, yani ukilinganisha na enzi zako na sasa hivi kizazi cha .com hichi, wamama wako modern zaidi yani. Labda unaona ni changamoto gani na labda unaweza ukashauri nini yani?
Asante sana. Malezi ya sasa hivi na ya zamani ni tofauti.
Kwanza samahani, una wajukuu?
Ndiyo,
Wangapi?
ninao watatu.
Jamani, makofi. Basi tupe busara kidogo.
Nashukuru sana. Kama ulivyouliza kwamba malezi ya zamani na ya sasa hivi kidogo kuna tofauti kubwa. Watu sisi tulipokuwa tukilelewa au wakati ule mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii. Alikuwa ni mtoto, kama ni kijiji alikuwa ni mtoto wa kijiji. Akikosa mtaa wa pili atachapwa kule kule, ataadhibiwa kule kule, na wewe huna sababu ya kucomplain, huna ruhusa kwanza ya kulalamika wala kuuliza. Amekosa na yule kule ni mzazi, amemwadhibu. Na ilikuwa inasaidia. Ina maana mtoto kila anapokwenda anakuwa na discipline. Lakini kuna mambo mengine ambayo watoto wa zamani hatukuwa na ma-aunties na ma-maids na wadada wa nyumbani. Kwa hiyo yule mtoto mkubwa atamsaidia huyu mtoto mwenzie kulea na pamoja na kazi zote nyingine za nyumbani na kuchota maji. Hiyo ilikuwa inatupelekea kwamba mtoto anawajibika. Anakuwa akijua kwamba ana wajibu mbele yake wa kulea ndugu zake, wa kuangalia familia. Tofauti na sasa, mtoto akichapwa na mtu mwingine, yani ni kama vile makosa. Na Biblia bado inaeleza kwamba mtoto asinyimwe mapigo. Swala la kuchapa bado linahitajika kwa kweli. Vyombo vya habari sasa hivi, leo jana watu wamelalamika watoto wamechapwa, wamefanya makosa, lakini ni sawa kabisa mtoto akichapwa kwa sababu hiyo ni kibiblia. Kwa hiyo mtoto alikuwa anajua mipaka yake, lakini sio sasa hivi kama wenzangu walivyosema kwamba mtoto unaona anazunguka na mama yupo ame relax, anaona tu ni sawa. Kuna vitu vingine kwa kweli haviendi vizuri. Kwa hiyo tunahitaji Mungu.
Amina, asante, makofi jamani. Sasa nitakuja kwa Mama Joyce hapo. Labda tu kidogo, kwa sababu unalea vijana chipukizi pia na wenyewe huwa wanakuwa wanatumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, teknolojia hizi, simu, labda utuambie kwa unawamonita vipi ili kuona kwamba hawachotwi sana na mambo hayo ya kiteknolojia zaidi, simu nini. Saa ingine wanapitiliza, wanakuwa wanajua vitu vingi sana, wanakuwa na ufahamu mkubwa, lakini pia hata zile tabia zinaweza zikawa zaidi za namna tofauti. Sasa kama mzazi unawamonita vipi kuhakikisha kwamba wana balance kidogo?
Asante. Kwanza kabisa ni vizuri kuwa karibu na vijana chipukizi. Ni kweli tunatakiwa kuwa wakali na nini, lakini kama alivyosema dada Miriam kwamba kadri wanavyokuwa, badala ya Kugombana nao, inabidi tujifunze kujituliza na kuwasogelea ili waweze kuwa rafiki zetu. Na wanapokuwa rafiki zetu inakuwa ni rahisi hata kuwafundisha na kuelekeza, kwa sababu lazima umfundishe mtoto kwamba athari au madhara ya mitandao ya kijamii, kwa sababu huwezi kumwambia tu kwamba usifanye hivi usifanye hivi bila kumwelekeza na kuona. Na wakati mwingine unaweka rules kwamba labda huwezi kwenda shule na simu, labda utatumia mpaka saa fulani, labda mwisho saa 4 au mwisho saa 2 utaweka simu chumbani kabatini kwangu, alafu utaendelea tu, sio lazima uende ukalale chumbani kwako na simu. Kiukweli kwa wao wanakuwa wanaona kama wanaonewa au kama wai maswali mengi, lakini ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika kuwa monitor, lakini kiukweli kabisa huwezi kumonitor kijana chipukizi kwa 100% kama ambavyo tumekuwa tunafundishwa ni kwa maombi na kuwakabidhi mbele za Mungu na kumwomba Mungu atupe macho ya rohoni ili tuweze kujua ni vitu gani vinavyoendelea katika maisha ya watoto wetu hasa vijana chipukizi katika ulimwengu huu wa kisasa. Maana kama Biblia inavyosema, si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Asante.
Asante sana kwa hekima hizo, makofi zaidi. Basi Bibi Elizabeth, labda utuambie na wewe kidogo kwa wale watoto wadogo wale huwa wanapenda sana katuni, sengine wanakaribia TV hapa na hapa, yani ni ugomvi. Ukigeuka hivi anambia kaa mbali, asikii simu hizi, yani akishakuwa kidogo anajua pa kuwasha labda unafanyaje labda kwa watoto wadogo kama hao kuwawekea na wenyewe vipimo kidogo kwenye matumizi ya TV, ya kompyuta, sijui nini, yani hizi devices hizi inakuwaje?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba teknolojia ya aina yoyote, simu, mitandao ya kijamii, haiwezi kuchukua nafasi ya mama katika maisha ya mtoto. Kwa hiyo najua tunapenda sasa watoto wa rika ya watoto wangu kuanzia miaka 2 hapo, miaka 7, akilia kidogo unampa simu, aya angalia Baby Shark ili anyamaze. Inaweza wewe ikawa inakufanyia wepesi kwa sasa hivi, lakini inaleta madhara. Inajenga desturi. Kitu chochote ambacho mtoto anakifanya kwa kurudia na kurudia, anakijenga ndani mwake, kinakuwa ndo namna yake ya maisha. Huwezi kukichukua baadaye. Kwa hiyo nilitaka kusema hivyo kwanza kabla sijibu swali lako. Kwangu mimi, kwanza kabisa sisi tunapokuwa nyumbani, sisi wenyewe kama wazazi tunakuwa mfano. Hatutumii simu. Tuna kibasket kidogo ndani ya sebuleni ambako tunawekaga simu. Na tunafanya hivyo makusudi ili waone pia. Na pia inatujengea sisi kama wazazi nidhamu. Kwa hiyo mara nyingi tukifika kama hakuna mtu ambaye ana kitu cha maana tunaweka simu. Kwa hiyo na wenyewe wanajua sasa zile simu haziguswi, ziko pale mpaka labda iite. Kwa hiyo tayari na wenyewe wanajenga namna ya maisha kwamba simu sio kitu cha kukitegemea. Simu ni kitu ambacho kinatumia kwa ajili ya kunisaidia, lakini sio kwamba siwezi kuishi bila simu. Kwa hiyo hiyo ni moja. Mbili, huyu mkubwa ambaye anasoma tayari yuko darasa la pili, yeye katikati ya wiki haruhusiwi kuangalia cartoons. Ukimkuta anaangalia cartoons ujue kwamba labda siku hiyo wamefunga shule, labda kuna nini sikukuu inakuja. Lakini katikati ya wiki akirudi ana ratiba, na nimeandika kabisa ratiba yake. Anajua kwamba nikifika naweka wapi begi langu la shule, naweka lunchbox wapi, nafanya nini. Kwa hiyo vyote hivi kumjengea ratiba pia kina, kwa sababu vitu kama teknolojia hizi na nini tunazichukua kama pale mtoto anakuwa hana kitu cha kufanya, mpe tu angalie, mwachie tu hiyo simu. Lakini ukiwa na ratiba maalum kwa ajili ya mtoto wako, hata kama wewe hauko nyumbani, labda baadhi yetu tuko nyumbani, kwa hiyo labda inasaidia, lakini kwa hata mama ambaye unafanya kazi, mfundishe yule anayekusaidia kuangalia watoto kwamba hakuna kitu fulani, full stop. Ikishindikana, ngoa hiyo deki, nenda nayo chumbani, ifungie bedroom. Lakini usiache mtoto akazoea alafu baadaye ukaanza sasa kustruggle kumnyang'anya, kwa sababu kufikia level za dada Joyce kwamba haya Usiku simu zinaingia mommy and daddy's bedroom. Huwezi kufanya hivyo tu ukakurupuka siku moja ukaanzia hapo. Hapana, lazima kuwe kuna msingi. Na msingi unajengwa kwenye watoto wadogo kabisa, kuanzia miaka 1.5 2 hiyo.
Asante sana. Kweli malezi bora yanahitaji kidogo na roho ngumu saa nyingine. Kwa hiyo maanti jamani, tujitahidi pale. Sasa tunaenda kumaliza. Kuna mrembo mmoja hapa amebaki. Yeye kidogo ni ana nafasi ya upendeleo. Kwenye umama sio tu malezi na watoto peke yake. Tunataka mwanamke yule wa Mithali 31 anafanikiwa katika maeneo yote, si ndio? Uchumi umesimama, biashara imesimama, mambo yote yani yako vizuri. Sasa tunataka tumsikie dada Violet hapa. Dada umependeza kwanza. Namuona, hebu jamani kidogo kigelegele. Dada Violet ni dada jasiri, alafu ni mjasiriamali na ni mfanyabiashara na ni mama mdada kama sisi, lakini ana ushuhuda wake. Sasa tunaomba kidogo tu kwa ufupi utuambie, yani kidogo, na ututie moyo wa mama na mabinti kwamba tuamini kwamba tukifanya kazi kwa bidii tunaweza tukajikwamua kiuchumi na malezi na vitu kama hivyo. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi ya upendeleo. Haikuwa rahisi kwangu kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kushtukiza sana. Nashukuru sana mama, nashukuru ya mama, uongozi mzima, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Violet Kibabage, na ni mmiliki wa duka linaitwa VK Kids Fashion na dili na kuuza vitu vya watoto. Nipo hapa kuwatia moyo na kuwapa ushuhuda kidogo jinsi ya kuanza biashara. Najua watu wengi wanaogopa au wanatamani kuona labda unaweza kufikaje hapa nilipofika, au unaweza kufanyaje, ilikuwaje, safari ilikuwaje. Safari haikuwa rahisi, ilikuwa ina ugumu, lakini kwa sababu tunamwamini Mungu kila kitu kinawezekana. Nilianza biashara nikiwa nauza nguo kwenye begi na napeleka maofisini kwa ndugu jamaa, nikiona kuna kikao napeleka. Baada ya hapo Mungu akazidi kuniinua na kunipa maono mengine kwamba unatakiwa kwenda mbele. Nilikuwa na gari ambayo nilikuwa naona sioni faida nayo, nikaiuza ili nipate mtaji wa kuendelea mbele. Kwa hiyo nikaendelea mbele, lakini kulikuwa kuna obstacles ambazo zilikuwa zinanizuia, lakini bado nilikuwa namwamini Mungu na mara zote nilikuwa nikisali nikimwomba Mungu anisaidie. Mpaka kufikia sasa nimefika hatua kwamba nina maduka mawili ya nguo za watoto, lakini nina duka jingine la urembo.
Makofi jamani.
Napenda niwatie moyo vijana, napenda niwatie moyo mabinti na yoyote ambaye anapenda kufanya biashara. Biashara haiko rahisi, lakini pia kwa sababu tunamwamini Mungu tunafika hapa tulipofika. Anza biashara, usiogope, tafuta watu wanaojua biashara wakushauri, wakusaidie kufika hatua fulani. Na lazima uanze chini, hakuna kuanza juu. Huwezi ukaanza juu, lazima uanze chini. Lakini pia nashukuru pia uongozi wa kanisa, mama na mama wachungaji wengine. Nilikuwa saa nyingine napitia magumu kwenye biashara na kufanya biashara at the same time kudili na familia, lakini mama alikuwa akinitia moyo, akinisaidia kwa maombi. Maombi yamekuwa yakiniinua sana sana sana. Kwa hiyo nawatia moyo vijana wanaosoma waendelee kusoma, kwa sababu pia elimu ndio kila kitu kwetu, inatuondoa upofu, inatutoa yale matongotongo kwenye maisha. Lakini kama pia unapenda biashara, unaweza kufanya biashara, kila kitu kinawezekana. Msiogope kufanya biashara. Najua vijana wengi wana maswali mengi, lakini nawatia moyo msiogope. Kama kuna mtu yote anafanya biashara, jisogeze naye karibu, akupe maarifa, kwa sababu mimi ndo nilichokifanya. Nilikuwa nikipata changamoto nasogea karibu kwa watu kidogo wanaojua biashara, nauliza ilikuwaje, mnafanyaje, na ndo nikafika hapa nilipo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Asante mama kwa nafasi, lakini nawatia moyo vijana wote na Mungu awabariki sana.
Haleluya, asante sana. Asante kwa kututia moyo dada. Naamini kila mtu leo ataondoka na kitu Kwa sababu tena tuko kwenye upako wa mama hapa. Mama, Hivi uliuzaga hadi ni mchicha au nguo zile? Mama yetu mama mchungaji naye ana damu ya biashara na ameanzia na yeye chini afu akaja akafika kule juu kabisa. Sema tu ndo basi wito wa kuwa mchungaji tena. Lakini alitudhihirisha kwamba inawezekana kutoka chini kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa, sio kila mtu ameitiwa biashara. Unaweza kuta wewe umeitiwa huduma nyingine, lakini tunaona principle ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kujitoa mwanga kidogo, yani kama utoe ufahamu na kufanyaje? Kujilipua, anasema. Kujilipua. Dada ameuza gari, sijui amefanyaje. Okay, hatusemi kwamba mkauze magari. Lakini ni lazima ujitoe kidogo, uende extra mile. Kwa hiyo Mungu atusaidie na atukwamue kwenye maisha yetu, tunawiri kwenye maeneo yote kama yule mwanamke wa Mithali 31. Basi tunaomba makofi zaidi tunapowasindikiza wageni wetu. Asanteni sana. Tunaomba makofi mpaka watakapofika sehemu zao za kukaa. Haleluya.